Pigana vita nao mwili wa tamani, uzinifu na mambo kama hayo, roho ya tamani, utu wema na mambo kama yale. Huu mwili wangu una vita visivyokamilika, na roho yangu yapigana vita nao mwili wa tamani, uzinifu na mambo kama hayo, roho ya tamani, utu wema na mambo kama yale.
Yanawezekana, yanawezekana,
Mambo yote kwangu yawezekana, yanawezekana. Wala sio yote yanifaayo mimi kuyatenda.
Yanawezekana, yanawezekana Baba.
Roho yakera mwili, vita vikali.
Vita vyote, vita vyote, vita vyote.
Inapinga vita ndani yangu.
Yanawezekana, yanawezekana Baba, Baba.
Mambo yote kwangu yawezekana, yanawezekana.
Yanawezekana, yanawezekana, yanawezekana Baba.
Wala sio yote yanifaayo mimi kuyatenda.
Yanawezekana, yanawezekana Baba.
Roho yakera mwili, vita vikali.
Vita yote, vita vyote, vita vyote.
Inapinga vita ndani yangu.
Msimzimishe roho, jitengeni na ubaya, ziepukeni tamaa, muenende kwa Roho. Msimzimishe roho, jitengeni na ubaya, ziepukeni tamaa, muenende kwa Roho. Mbinguni kwa Baba Mungu hakitaingia dhaifu wala uchafu hautakuwa mji ule. Mbinguni kwa Baba Mungu hakitaingia dhaifu wala uchafu hautakuwa mji ule.
Baba. Natamani kukesha mimi nikiomba mambo yale ya kiroho. Natamani kukesha mimi nikiomba mambo yale ya kiroho. Kufunga na kuomba mimi natamani, kufunga na kuomba mimi natamani. Mungu nisaidie Baba. Mungu nisaidie Baba.
Asante sana kwaya. Amen. Haleluya. Basi ningeomba tuweze kujumuika hapa mbele sisi wote. Tuache hiyo nafasi ya kando na hapa nyuma. Amen. Niwene kuma baba SPK kuthi baba wengi. Tafadhali uwanja wetu ndio huo. Huku kwa duka tuondoke huko kabisa na Bwana atatubariki. Amen. Mwambiko imumbika, thank you. Amen. Nala mwikulu yangalia nenu no muthenge angi nikenda bwiti na wa kamera tutone gutiwa angalila ciuvitila bau na pamwe na tumota. Haleluya. Aini nengo mukulia muke nikenda tumutaye Yesu. Haleluya. Kakunia Yesu kelele museo. Ai bukunia Yesu kelele naku. Ndetelete aya mwibaya egumu ndiambia mutokite kathi uko o onere andu kwenda ilazimisye uke mpaka babe speak eno mpaka baya kuku ina mwana munene pamo uke oba ndukewe bina ndukewe bina ndukewe bina ndukewe bina endeya kuka. Thank you. Twimakunie mbi nundu wa kwiwa. Haleluya. Maandiko masia kwiwa kwikaba ubituka nthembo. Haleluya. Kakunia Yesu mbimbeyo na moko maseo. Nasio kunia Yesu kelele. Ndukunie Yesu kelele we. Wewe ngwasio kunia Yesu kelele ndewa wikuna. Haleluya.
Hallelujah.
Kunia Yesu moko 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 moko. Kuna moko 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 moko. Haleluya. Kukune moko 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 moko. Ekoshiza kukuna moko. Moko moko. Weka juu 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 juu. Bariki Yesu, bariki juu. Kithaido kini chaku Yesu thea wose.
Kini chaku Yesu
Kithaido kini chaku Yesu thea wose.
Kini chaku Yesu
Kithaido kini chaku Yesu thea wose.
Kini chaku Yesu
Kithaido kini chaku Yesu thea wose.
Kini chaku Yesu
Kithaido kini chaku Yesu thea wose. Kuna Yesu moko moko moko. Hebu weka mikono ya juu juu juu. Kuna moko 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 moko.
Wĩ Ngai we, wĩ Ngai we.
Wingai, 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 wingai.
Wĩ Ngai mũnene, wĩ Ngai we, wĩ Ngai we.
Wingai, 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 wingai.
Wĩ Ngai mũnene, wĩ Ngai we, wĩ Ngai we.
Wingai, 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 wingai.
Wĩ mũnene Ngai,
Wingai, yeah, wingai.
mũnene Ngai,
Wingai, yeah, wingai.
wĩ mũnene Ngai,
Wingai, yeah, wingai.
wĩ mũnene Ngai.
Wingai, yeah, wingai.
Inua mikono juu. Yesu wakwa wĩ mũseo wangumisye kĩvindunĩ.
Mwĩai wakwa wĩ mũseo wangumisye kĩvindunĩ.
Mwĩai wakwa wĩ mũseo wandumisye kĩvindunĩ.
Mwĩai wakwa wĩ mũseo wangumisye kĩvindunĩ.
Mwĩai wakwa wĩ mũseo wangumisye kĩvindunĩ.
Mwĩai wakwa wĩ mũseo wangumisye kĩvindunĩ.
Mwĩai wakwa wĩ mũseo wandumisye kĩvindunĩ.
Mwĩai wakwa wĩ mũseo wangumisye kĩvindunĩ.
1, 2, 3, 4. Pigia Bwana Yesu shangwe na vigelegele.
Hallelujah.
Haleluya. Mwĩai ataĩwe. Bwana asifiwe.
Mwĩai ndataĩwe.
Nataka tukafungue Biblia zetu kitabu cha Samueli wa pili
Nenda tukavingwe Biblia sito katika Samueli wa keli
sura ya 9 mstari wa kwanza,
kilungu cha kenda na muthia wa mbee,
na tutabarikiwa tukiendelea kwa jina la Yesu.
na nituthi kuathima tuendea syitwani ya Yesu.
Naenda kusoma kwa Kiingereza.
Ninguthi kusoma kwa Kisungu
Na wacha nisome kwa Kikamba, Waingereza wanaweza wakajisomea
kanisome kwa Kikamba, asungu no mesome
na Bwana atawabariki.
na Ngai nukumathima.
Baba, tunasema asante kwa nafasi ingine.
Asa twasya ni muvea nundu wa ivinda yingi
Tangu asubuhi tulikuamini
kuma kioko nitukuthaithie
na umetusaidia, umetuleta katika mahali hapa.
na nututethisye watwete vanduni pa
Tunakushukuru kwa neema yako.
twikutungia muvea nundu wa mumo waku.
Twasema asante kwa neema ya Injili.
Twasya ni muvea nundu wa mumo wopo,
Asante kwa sababu Injili bado inafanya kazi yake.
ni muvea nundu po nukutethya wia waw'o.
Ulisema ya kwamba popote Injili itahubiriwa,
Waisye vonthe ndeto ikatavanywa
kwamba utaokoa na utaponya.
kana ukatangia na kuvosya.
Tunakuamini kwamba neno lako linapopita
Twikwikia ndeto yaku ikivita
kwamba itaokoa na hata itaponya.
kana ni kuokoa na kuvosya.
Asante kwa sababu jioni ya leo umetuleta hapa na umeleta watu wako katika soko.
Ni muvea nundu kiwioniki ni watwete va na niwete andu maku sokoni.
Asante kwa sababu umekusudia kutenda mema.
Ni muvea nundu nusilile kwika
Na sasa tunapoendelea, tunajiweka mikononi mwako.
yu tukwendea twaiya mokoni ma
Chukua usukani na utawale.
osa Mwĩai utongoesye
Kwa jina la Yesu tumeomba, tumeshukuru.
syitwani ya Mwĩai nitwavona kutunga muvea
Na watu wa Mungu wote wakasema amen.
na andu ma Ngai onthe masye amen.
Kwa wale ambao ni wageni katika mji wa Mulutu,
Ala aeni sokoni wa Mulutu
sisi tunaitwa Victory City Church.
ithuĩ twĩtawa Victory City Church,
Tuko pale nyuma.
twivaye tina
Tuko pale nyuma, sisi ndio tuna host shule inaitwa Victory Academy.
nithio twithiana sukulu wĩtwa Victory Academy,
Na Mungu ametutuma Mulutu kutangaza neno la wokovu.
na Ngai nututumie Mulutu kutavanya ndeto ya kuvosya.
Tumekukaribisha Mulutu kama wewe ni mgeni.
Ntwakuthocha Mulutu ethĩa we wi mweni,
Kama unatafuta kanisa nzuri,
ethĩa umanza kanisa museo, kanisa ntheu
kanisa safi, kama unataka mzuri,
muthũkũmi wa Ngai
ninaweza kuonyesha moja hapa.
no onye ũmwe pa
Kanisa nzuri pia iko hapa.
Na kanisa ntheo iva.
Usiendelee kutafuta, fanya uamuzi.
Ndukaendee kumanza twa utwi.
Kesho ni Jumapili,
Unene imili.
njoo uungane nasi katika ibada.
Uka uthaithi naitu uthaithini.
Tunaanza ibada yetu saa
Ambilila cia uthaithi witu saa 3.
3.
Wi muthoche.
Maandĩko masya mũthenya ũmwe Ndeviti nĩwakũlilye atĩĩ, ve mũndũ ũte wa mũsyĩ wa Saulo? Ethĩwa nĩvo ũĩ, nĩka nesa nũndũ wa Yonathani. Mũsoa wa kelĩ, vaĩ mũthũkũmi wa mũsyĩ weetawa Nziva. Nĩweewie athi kũla kwĩ Ndeviti. Athi, mũsumbĩ Ndeviti nĩwamũkũlilye atĩĩ, nũwe wĩtawa Nziva? Na amũsũngĩa, ĩĩ ninyie mũthũkũmi waku. Mũsoa wa katatũ, mũsumbĩ amũkũlya atĩĩ, ve mũndũ ũtialĩte wa mũsyĩ wa Saulo nĩ kana nĩmwĩke nesa nũndũ nathie ũndũ nathie Ngai kana ngeeka? Ziva nĩwasũngĩie mũsumbĩ amwĩa atĩĩ, mwana wa Yonathani tiĩte na make nĩ monzu. Mũsoa wa kana, aĩva? Ziva amũsũngĩa atĩĩ, e Londevali nyũmba kwa Makili mwana wa Amieli. Mũsoa wa katano, vo ĩndĩ mũsumbĩ Ndeviti watumanie mwana ũsu wa Yonathani akaetwe. Mũsoa wa thanthatũ, ĩla Mevibosethi mwana Yonathani mũsũkũe wa Saulo wookie, nĩwakumanie mbee wa Ndeviti amũnenge ndaĩa. Ndeviti amwĩta Mevibosethi, nake asũngĩa, ninyo mũthũkũmi waku. Mũsoa wa mũonza, Ndeviti amwĩie atĩĩ, ndũkakĩe, nĩngũkwĩka nesa nũndũ wa ĩthe waku Yonathani, nĩngũũtũngĩa nthĩ yonthe ĩla yaĩ ya ũmae waku Saulo, na ũkaĩsanĩa na kĩvinda mesanĩ yakwa. Mũsoa wa nyanya, Mevibosethi nĩwakumanie ĩngĩ anenga Ndeviti ndaĩa na asya atĩĩ, mũnene, nyie ndi mũseo mbee wa ngi ngw'ũ, ũtonya kũmbĩka nesa mũno yana ũu ata? Bwana asifiwe.
Mwĩai nataĩwe.
Bwana asifiwe.
Mwĩai ataĩwe.
Na nikaongee na sisi katika maandiko hayo ambayo tumeyasoma.
Nendaga nene naitu maandĩkonĩ asu twasoma.
Na nataka nikaseme ya kwamba wakati tunahubiri habari njema za wokovu,
Nenda ngasya atĩ ĩla tũtavany'a ũvoo mũseo
watu wengi wanashindwa kuelewa kile tunaongea.
ve andũ
Kuna watu wengi wa nje ya kile tunaongea,
aingi mayumasya nthĩnĩ wa kĩla tũneena.
wanajiweka kando, hawaoni kama hii kitu inawahusu,
Maiya kando. Mekwona kĩndũ kĩta kyũmausu.
hawaoni kama wokovu inawahusu.
Maikwona ũtangĩĩo ta ũmausu.
Mayona utangio tomalite,
Mayona ũtangĩĩo ta ũmaĩlĩte.
hawaoni kama uzuri huu unanenwa unaweza ukatendwa kwao,
Mayona ũseo ũũ ũneenwa kana no wĩkĩke kwoo.
kwa sababu yale mambo wamepitia
Nũndũ maũndũ ala mesilĩte
tangu wakiwa watoto ni mambo ambayo imewaletea hasira.
kuma me anini nĩ maũndũ mamete asira.
Yale mambo wamepitia tangu utotoni,
Maũndũ ala mesilĩte kuma wanani
wamepitia mambo ya aibu na mateso,
mesilĩte maũndũ ma nthoni na mateso
na wanafikiria kila mtu anataka kuwafanyia mabaya.
na mesilia kana kĩla mũndũ endo me ũthũku.
Kwa hivyo ukiwaitia mambo mazuri
Wametia maũndũ maseo
hawawezi wakaamini,
maitona kwĩkĩĩa
kwa maana wao wanaamini
nũndũ mo mekĩaa
hii dunia ni mbaya na hii dunia haina huruma na watu wote ni wabaya, hakuna mtu ako na mpango mzuri.
nthĩ ĩno nĩ nzũku na nthĩ ĩno ndĩ tei na andũ onthe na athũku. Vai mũndũ wĩna mũpango mũseo.
Kuna watu wa aina hiyo, na hata Mulutu wako, na hao ndio watu tunaongea na wao leo.
Ve andũ ma mũthemba ũsu ona Mulutu mepo na nĩmo andũ ala tũneena namo ũmũnthĩ.
Habari ambayo tumesoma inahusu mtoto wa mfalme Sauli.
Ũvoo ũla Tusomie wi wa mwana umwe wa musumbi Sauli.
Mfalme Sauli ambaye alikuwa mfalme wa kwanza wa Israeli.
Saulo ula we musumbi wa mbe Israeli.
Maandiko yanasema ya kwamba wakati alikufa, alikufa pamoja na vijana wake watatu.
Maandiko masio ila wakwie akwie na anake ake atatu
Wote walikuwa vitani, na vita ikawa kali kwao, na wakauawa na Wafilisti.
monthe me kauni na kawethia mwingi ku moona Afilisiti.
Sasa maandiko inasema alipokufa Sauli, Daudi akafanyika mfalme.
Yu maandiko masio ati ila wakwie Saulo, Davidi atwika musumbi
Na wakati huo mtu akiwa mfalme alafu anakufa, yule ambaye amekuja ili watoto wa mfalme ule wa kwanza
na ĩvindanĩ ĩsu mundu e musumbi na aikwa ula woka ni kana ciana cia musumbi ula wa mbee
wasimuletee kinyoriro ama wasilete masumbufu na maandamano
mekamwete kinyuriro kae mekete usumbo na maandamano usumbo usu mweu
katika ufalme huo mpya. Yule mfalme mpya amekuja, alikuwa anaua watoto wote wa yule mfalme wa kwanza.
usumbo ula mweu woka ekakuwa ana monse ma musumbi ula wa mbee.
Haleluya!
Haleluya.
Ukinielewa sema amen.
Wambele wasya amen.
Nasema hii dunia ni mbaya na hii dunia haina huruma.
Nasya nthi ni nthuku na nthi ĩno ndĩna tei.
Kwa hivyo watu wa nyumba ya Sauli waliposikia ya kwamba baba yao amekufa, wakajua ya kwamba Daudi atakuja kuwaua.
Kwoou andũ ma nyũmba ya Saulo ila mewie ithe woo nũkwie mamanya atĩ David nũkũkomoa
Kwa hivyo wakaanza mbio, wakaanza mbio, wakatoroka.
mambĩĩsema mambĩlĩlya kũsemba matoloka.
Sauli alikuwa na wake wengi na alikuwa na watoto wengi wa wale wake wa kando.
Saulo ena iveti mbingĩ aina ciana mbingĩ akana makando
Tuko na wanaume kwa hii mkutano. Mbona huyu mtu anatutesa tesa hapa? Hamuoni hii ni mashetani, huyu si mtu. Fuata yeye, shika uniletee hapa. Wewe wacha uoga, enda mshike.
mukwate umwete ba ekomukia
Tupandi kanisa au lete yeye hapa.
sifanyiwe hivyo hapa.
Shika yeye mlete hapa. Na mugika la mwichonjo anaze kwika luta tani.
Mkae chonjo wadugu, msikae mmezubaa
Tamwikiswe nzebo.
kama mmerushiwa irizi.
Andu mamuthembo methe ana masatani.
Watu wa aina hii huwa na mashetani,
Methe amatumito mete masekete king'ang'a.
huwa wametumwa walete mashetani kwa
Kwa jina la Yesu Kristo, nakemea laana na mapepo, navunja giza yote.
shetani ya Yesu Kristo. Aumane ya laana na maimũ na tulanga kitu hey bebe makana ni kaka lechara wake maimo mawe alama tumike etwe yombanone kwete kusasa utumia maisha make ini twamana anitwa yetwane ya Yesu Kristo uhusiano ukida na Mungu yetwane ya Yesu twaboya ya Yesu mbimbe
Ewe pepo mchafu, toka kwa mtoto huyu wa watu, achilia maisha yake. Mapepo ya uchawi ambayo imetumwa ili ikaletwe kwa mkutano kuleta confusion ikitumia maisha yake, sasa tunayatambua na tunayakemea kwa jina la Yesu Kristo. Tulia na uwe na amani. In Jesus name we pray. Pigia Bwana makofi mazuri na usimame na yeye pale kando, usimruhusu aende mahali.
ungama nake bukando ndukamwitikilia vipandu yetwane ya Yesu Kristo kune ya Yesu mbimbeyo
Kwa jina la Yesu Kristo. Pigia Bwana makofi. Nataka wanaume wasimame pale. Wanaume, pastor, enda usimame pale.
nenda umemonga mebaya
Pale hakuna mtu anafaa kuleta nyoko nyoko hapa, hata kama yeye ndiye nani.
pai mundu wele kwete thina onethia ni wewe unginonga mebaya
Mwingine asimame pale. Wewe nyinyi simameni pale. Mkabaibu mubingenze hapa hu.
mufunge njia pale, watu wa pikipiki wapitie kwa lami.
Na ndo mamota mesela na kwa mimi. Haleluya.
Haleluya, Bwana asifiwe.
Wewe inata iwe. Mukika la chonjo na muku na uo ni mukoka na ndata na nyaunyo.
Na mkae chonjo, kesho mkuje na nyaunyo na fimbo.
Mukang'a chanza ticha muo.
Injili ya nje sio ya amani.
Shetani ana amani.
Satani ndiye Mungu,
Satani ndaye muo.
shetani aleti amani.
Kwa hivyo mkitoa mikutano nje lazima mkae kama watu wa nje.
Umalia ubondano mwikalile tandu
So nasema ya kwamba wakati watoto na nyumba ya Sauli walisikia baba yao ameuawa, maandiko inasema ya kwamba walianza mbio ili watoroke kabla Daudi na watu wake hawajafika.
na siatao ila nyumba ya Saulo na ciana ciake mewie wone woiwe. Maandiko macia nimambĩlĩlie nĩ kana maume Davidi na andu make matanavika.
Daudi hakuwa wa aina hiyo,
Davidi nde wa muthemba
Wao, maana ndio ilikuwa desturi.
Eu niwo we mutuo woo.
Walianza mbio, muongezee sauti.
Mambĩlĩlye semba.
Walianza mbio kwa maana walijua mfalme mpya akiingia, kazi yake ya kwanza ni kuua na kumaliza nyumba ya yule wa kwanza.
Nĩmambĩlĩlye nũndũ nĩmamanyie mũsumbĩ mooka wĩa wake wa mbee nĩ kũaa na kũmina nyũmba ya ũla wa mbee.
So wakatoroka, na maandiko inasema wakiwa wanatoroka kwa nyumba ya Sauli kulikuwa na katoto kadogo.
Masemba. Maandĩko masya masembete kwa nyũmba ya Saulo kaina kana kanini.
Mama ya huyo mtoto akakimbia akaacha mtoto.
Inya wa kana kau asemba tia kana kana ana inya na inya masemba kwa pia
Ndugu zake na dada zake wakakimbia kwa uoga. Yule mtoto akabaki peke yake.
kana kala katio kekoka.
Lakini
Ĩndĩ mwĩtu wa wĩa, mwĩtu wa wĩa
msichana wa kazi akaonea katoto huruma, akakachukua na akakimbia nako.
ewĩa kana te akosa asemba na
Maandiko inasema akiwa anatoroka, kale katoto kakaponyoka kwa mikono, kakaanguka, kakavunjika miguu yote miwili, kakawa kiwete, na wakabeba wakaenda naye, wakaenda kumficha katika kijiji ya mbali, kijiji kinaitwa Lodebali.
maandĩko masya askit kala kana kavaloka moko kavaluka katulika maweni kethwa kekiwete na makua mathi nako mathi kukavitha ndũanĩ ya pasa ke ndũa ĩtawa Lodiba.
Haleluya, haleluya!
Haleluya, haleluya,
Mwĩa Yesu na ataiwe.
Bwana asifiwe.
Sauli alikuwa anatawala akiwa Yerusalemu,
Saulo asumbĩkĩte Yerusalemu
alikuwa katika mji mkubwa, lakini wakati amekufa, familia yake wametoroka, na mtoto wake aliyebakia amepelekwa kijijini, amepelekwa kijijini, athiũvithwa kũya ngeto, kũya Kĩvĩla, kũya Mukuru kwa Njenga, kũya kwĩkala andũ aingĩ, ili asionekane, na wakamficha kule, na yule mtoto akakulia kule.
aĩ ndũanĩ nene, ĩndĩ ĩla wakua mũsyĩ wake nĩwasemba na kana kake kala katiwe nĩwatwawa ndũanĩ, nĩwatwawa ndũanĩ, kaenda kufichwa kule Kibera, kule Mukuru kwa Njenga, kule kunakaa watu wengi, nikana ndakoneke mamũvitha ku na kala kana kaanĩa pau.
Na maandiko inasema Daudi akatawala na akapigana vita, akatulia kama mfalme.
Maandĩko measya Daviti asumbĩka aokita kaũ ausya ta mũsumbĩ
Sasa akiwa ameketi, Daudi akakumbuka ya kwamba kuna rafiki yake anaitwa Jonathan.
iwe kite Davidi kana ve mũndamba wĩtawa Yonathani.
Jonathan alikuwa mtoto wa Sauli wa kwanza,
Yonathani e mwana wa mbee wa Saulo
na walikuwa marafiki na Daudi, na waliwekeana agano,
na maĩ anyanya na Davidi na nĩmaianĩe ũtwi
wakasema ya kwamba yule ambaye atakufa mwenzake atakayebakia atalinda watoto wake.
masya atĩ ũla ũkakw'a wa mbee mũnyanya akasũvĩa kana kasya
Na wakaweka hiyo agano,
na maianĩa
akafa.
Yonathani ya Daviti tiwa.
Haleluya. Na sasa Daudi alikuwa amesahau, alikuwa amesahau na hiyo agano, lakini Bwana akakumbusha.
Daviti nĩwolĩtwe, nĩwolĩtwe, ĩndĩ Mwĩai mũlili
Asubuhi moja akaamuka akiwa na moyo wa huruma, akiwa na moyo wa huruma, akatangaza matangazo, akauliza, je, kuna mtu yeyote amebakia katika nyumba ya Sauli ili nimutendee wema wa Bwana kwa sababu ya ahadi yangu ya Jonathani,
kĩokonĩ kĩmwe ena ngoo ya tei, ena ngoo ya tei, tangasa makaso akũlya atĩ ĩndĩ ve mũndũ ũna wĩva tiele nyũmba ya Saulo nĩ kana nĩmwĩw'ĩe tei wa Ngai nũndũ wa kĩla tũanĩte na Yonathani,
kwa sababu ya utianio wako na Yonathani.
nũndũ wa ũtianĩo wakwa na Yonathani.
Mwĩa Yesu na ataiwe.
Bwana asifiwe.
Wakatafuta wakakosa, lakini pakatokea mzee mmoja anaitwa Makili, akaja kwa Daudi akamwambia, kuna mtoto mmoja wa Sauli ambaye tumemficha katika kijiji cha Lodiba, lakini shida yake ni kiwete, hana miguu.
Mamanza makosa ĩndĩ paumĩla mũtumĩa ũmwe etawa Makili oka kwa Davidi amũtavya atĩ ve kana kamwe ka Saulo ũla tũmũvithĩte katika ndũa ya Lodiba, ĩndĩ thĩna wake nĩ kĩwete ndena maaũ.
Haleluya!
Haleluya!
Mwana wa Ngai ataiwe.
Bwana asifiwe.
Mwĩa Yesu ndataĩwe.
Bwana asifiwe.
Mwĩai nataĩwe.
Bwana asifiwe.
Daudi alipoambiwa ni kiwete,
Ila Ndaviti wataviswe ni kiwete,
hakusema ya kwamba hana haja na viwete.
ndaasya ndena haja na iwete,
Alisema na aletwe akiwa vile hivyo.
aisye nĩaetwe ilio
Jatulio jamaa kiwete alikuwa amekatazwa kuingia ndani, alikuwa anakaa kwa mlango hekalu.
yotoni mwa kiwete ula wavatitwe likandini kala mwane wa
Wale wengine hawakupenda viwete ndani.
alangi mayenda iwete nthini
Watu wa Mungu, nasema nini?
andu ma Ngai nasyata
Ya kwamba watu wanaweza wakakubagua,
kana andu no movathe
watu wanaweza wakakuweka kando, watu wanasema ya kwamba haufai na mambo yako yalikwisha, lakini kabla roho na mwili hazijaachana,
andu no makuyote andu masya kana waile na maundu maku ni mathelile indi veva na mwĩĩ sitanatia
oh, Ngai ndethe aminanite naku, thayo na mwĩĩ itatianĩte,
Mungu hajamaliza na wewe. Roho na mwili kabla ziachane.
Ngai ndethe aminanĩte naku.
Mungu hajamaliza na wewe.
Tethesyo tavaniobota vya mundu mwe thayo na mwĩĩ itambĩte ũtaanĩsya, Ngai ndethe aminanĩte naku.
Ambia mtu, mwambie roho na mwili kabla ziachane. Mungu hajaachana na wewe.
Ũtavya mwe thayo na mwĩĩ itambĩte ũtaanĩsya, Ngai ndethe aminanĩte naku.
Mwambie roho na mwili kabla kuachana. Mungu hajamaliza na wewe.
Mwĩai nataĩwe, mwana wa Ngai ataĩwe.
Bwana asifiwe. Mwana wa Mungu asifiwe.
Maandĩko measya mũsee ũsu wetawa Makili
Andiko inasema mzee aliyekuwa anaitwa Makiri
anengwa Land Rover ya nje ya serikali.
akapatiwa gari ya serikali.
Haleluya!
Haleluya.
Akapewa Land Rover ya serikali, akapewa GK, akaambiwa tunawangoja hapa, mwende haraka, muje mwende haraka mukalete huyo kijana hapa.
Anengwe Land Rover ya serikali, anengwe GK awa tumwetele alame mituki obi mituki mukaete mwana usu.
Tavya munana umwetu nikwetelete.
Ambie jirani yako, mwambie mbingu
Ye.
ho ho ho,
Tavya mundu mwetu nikwetele.
mwambie mbingu linakungoja.
Weba wita kiwete, weba wita mchungaji, weba wita muichizi ya Mulutu.
Unajiita kiwete, unajiita mtu wa unajiita chizi wa Mulutu.
Nayo mbingu inakungoja.
Etunekwetele etuena metoke
Mbingu iko na haraka, mbingu inataka ikuokoe kabla roho na mwili hazijaachana.
etunekwenda kubanacha mwe na beba matatianete alondi loba yaliyodipa
Na Land Rover ikaenda Lodiba, ikapigwa mbio mbio, wakafika Lodiba, kule ghetto, kule ghetto, kuya majengo.
yadi metoke mabika lodiba kuya ngeto kuya ngeto kuya majengo.
Haleluya!
Haleluya.
Mwana wa Ngai ataĩwe, Mwĩai ndataĩwe, Mwĩai nataĩwe, Mwĩai ataĩwe.
Mwana wa Mungu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Kama kawaida, watu wa ghetto walipatwa na Land Rover wakiwa wanakunywa pombe, medhe wameta bangi, medhe iwe mechonga, ela monie Land Rover onthe masemba.
Kwa kawaida andu ma ngeto makitwa ni njike menywa kalobo wakakutwa wakiuza bangi, wakakutwa wakichonga. Walipoona jike wote wakatoroka.
Haleluya!
Haleluya.
Na nundu Mefibosethi mwana Saulo aĩ kiwete, ake masemba atiwe weka.
Na kwa sababu Mefibosethi mwana wa Saulo alikuwa kiwete, wengine wakikimbia akabaki peke yake.
Ona ate musako wa kalobo, ona ate musako wa bangi.
Alikuwa anaona ni msako wa marupu, alikuwa anadhania ni msako wa
Wale wengine wakatoroka, akabakia peke yake.
alangi masemba atiweweka
Wale walitoka kwa gari wakamuuliza, wewe ndiye Mefibosethi?
alamo miengalini mamukulia wewe Mefibosethi?
Akasema hapana, tinye.
Akasema hapana, sio mimi.
Wakamwambia ni wewe, nundu ona ate musako ona oyu tutabanio bova e mafala ma Mulutu mendie kwasa mona te musako, mona te musako.
Mamwĩa niwe unaona te msako. Hata sasa twahubiri Injili, kuna mafala wa Mulutu wanakaa mbali, wanadhani ni msako, wanadhani ni msako.
Tavya mundu mweti musako nobo wa Yesu nakundethesyo tabania.
Ndiye mtu sio msako. Injili ya Yesu nisaidie kuhubiri.
Tethya mundu mweti musako.
Salimia mtu ambie sio msako.
Haleluya!
Haleluya.
Mwĩai ndataĩwe.
Bwana asifiwe.
Okwandu ala mena makosa masemba vate mundu masembanĩtie wakatoroka.
Watu walio na makosa ukimbia kabla hakuna mtu hajawakimbiza. Masetemba.
Haleluya.
Haleluya.
Mefiboshethi akaambiwa, mfalme amekutumana.
Mefiboshethi ewa Musumbe nokutumania akajua ni hivyo
Amanano, waliua nyumba ya baba yangu, mimi ndio nimebaki peke yangu, na mimi wamenikujia.
oye nyumba ya wakwa nyebile nyele nyoka akwane mambisia ambelelea kwea
Akaanza kulia. Hiyo safari yote wakielekea Yerusalemu alikuwa analia, anasema nyenditesambake mwana wake amana nyenditesa changa wangu ate amana alamasemba ni momotesa nyendeketagwethukisya mastori.
sabali yote mendete Yerusalemu ekakwea akisema mimi siuzi tangu melisikia bure, mimi siuzi chang'aa, menikamatia bure. Waliokimbia ndio walikuwa nauza. Mimi huwa nasikiza story.
Ayayayayaya.
Ayayayaya.
Yeah.
Hey!
Maandiko inasema wakafika kwa Daudi.
Maandiko masia mabika kwa Davidi, ila mabikie kwa Davidi ula mwanake
Walipofika kwa Daudi, yule kijana alikuwa amejiachilia, maana tangu baba yake afe, roho ya kifalme ilimuondokea.
eleketie elebe wake wakwie beba osumene wobie
Sasa amekaa kama raia ya kawaida, ameachilia mandevu, manguo ni machafu, anakaa kama mtu wa ghetto.
aile raia wa kawaida elekete mang'ethio wasikiko aile mundu wangeto
Akaambiwa enda uoge kwanza, hauwezi ukaenda mbele ya mfalme ukiwa hivi.
ewa pyuthambe mpe wambothi wa musumbe ulio athamba ekiwa nesa
Akaoga, akavalishwa vizuri, akaambiwa nyoa mandevu, akanyoa mang'ee, alafu akapelekwa kwa Daudi.
ewenda mang'e enza mang'e atwaa kwa Davidi.
Alipofika kwa Daudi, maandiko inasema Daudi akamuuliza, wewe ndiye Mefiboshethi?
Ila wabikie kula kwi Davidi maandiko measia Daudi amukulia we ndiwe Mefiboshethi?
Akasema ni mimi.
Asya niye.
Daudi akamwambia, baba yako alikuwa rafiki yangu, tulikuwa na agano kwamba yule atakufa, mwenzake atakayebakia atalinda watoto wake, na baba yako akafa, na nilikuwa nimesahau, lakini Bwana amenikumbusha, nimekupata na shukuru.
Davidi amwĩa ithe waku e munyanya wakwa tena utiano kanole kwambe unamba uletiala kasuvia ciana ciake ithe waku akua aninolitwe indi Ngai andilikanya nakukita ningutunga muvea iwe moyoni nokwata.
Newa moyoni na ukwata. Haleluya.
Haleluya.
Na Daudi akapatia Mefiboshethi, akampatia habari njema, akamwambia, osoboka mwana, pointi ya mbe, pointi ya mbe, miunda yonthe
Na Davidi anenge Mefiboshethi amunenge ũvoo mũseo amũtavya atĩ chukua Injili kijana, pointi ya kwanza, pointi ya kwanza, mashamba yote
yomau waku Saulo ila yosiwe ni maango maku, ila umau waku nethaku makwie, yote ninakurudishia.
ya babu yako Sauli iliyochukua na mashangazi wako wakati babu yako na alikufa, sio lotukia
Pigia Bwana Yesu makofi.
ya Yesu mbeze.
Yeah.
Wewe
Nakundabisia mundu umwe kutangiwa ni kutungiswa syindu ila syaku syalikile ni kitoli, kila chaiwe ni kithesa, kila chaiwe ni kitungu, kila chaiwe ni masekete, kila chaiwe ni aoi.
niambililie mtu mwambie kuokoka ni kurejeshewa vitu vilivyokuliwa na kutu, kile kilichokuliwa na kitumo, kiliokuliwa na maseke, kiliokuliwa na wachawi.
Ayo tangio no tungiasya.
Wokovu unarejesha.
Mwĩai ataĩwe, mwana wa Ngai ataĩwe.
Bwana asifiwe. Mwana wa Mungu asifiwe.
Akaambiwa ũvoo wa kelĩ, pointi ya pili ni ya kwamba wale wote Yerusalemu utakuwa unakula chakula kwa meza yangu pamoja na watoto wangu.
Hata wa pointi yake anate wa Yerusalemu ukeri au leume sani pamoja sana siako.
Yeah.
Hey!
Haleluya.
Haleluya.
Mwana wa Ngai ataĩwe.
Bwana wa Mungu asifiwe.
You will eat at my table
Ukae mezani yakwa
like one of my son. Akawa amini wethe andamba kuikia maandiko masya atulia ndu akuja musumbe munene wakwa nyenithe awete ona ndiye muka
Bwana keoriende akawa hawezi amini. Maandiko inasema akapiga magoti akauliza mfalme, mkubwa wangu, mimi huwa kiwete, sina.
Mke,
Sua yakwa ni yakwatiwe.
njia yangu ilikamatwa,
Maundu makwa ni mavalanile.
vitu zangu viligawanyika,
Maundu makwa ni makunikilwe ni ndunduli.
vitu vyangu viliangaliwa na mbuni.
Yemwa ndiye maana.
Mimi sina maana
Ona ndikuona kitumi cha withinie nundu nilianaene na ngite nguo.
kwa ajili yako. Mimi nafanana na mbwa amekufa.
Ekotindo kisumbuka munene.
Wacha kusumbuka,
Kitongo na yanemwe.
nipige saa moja
Nocheka nzioke ngeto.
na uache nirudi geto,
Ngachonge.
nikachonge, ninywe changaa, nikule miraa.
Nganywe kindeng'e. Ngaye mukuka. Kila chaye mang'oi kie matandiko.
Kilichokula punda kikule hata na mtu.
Mundu wa Ngai ũvoo wa ye.
Mtu wa Mungu, Injili yasema
Ulondo andu maswania.
wakati watu hufikiria
Tiwe Yehova uswania.
sivyo Mungu hufikiria.
Ona atailite.
Aliona hafai,
Ewa atailite.
alijihisi hafai,
Ewa atailite.
alijihisi hafai.
Ona muthenya wa suo.
Hata siku ya
Pe undu mbithukiisye.
kuna mtu anayenisikia
Na weyosia.
akijiangalia, huona hafai,
Ewa atailite. Ona maundu maseo ni mandu alangi.
huona mambo mazuri ni ya wengine,
Lakini wenda ilite.
lakini yeye hafai.
Ona utangio.
Anaona wokovu kwa wale wema, lakini yeye hafai.
Ni wala seo. Inde wenda ilite. Ona utangio.
Anaona wokovu
Ni wala maetwe nesa.
wale wamelewa vizuri, lakini yeye sio mmoja.
Inde wetiwomwe. Ona utangio.
Anaona wokovu
Ni wala masiaitwe misiando atangie.
kwa wale waliozaliwa mili ya mili watu,
Inde wena nyumba yone maumanie.
lakini wao wamelaaniwa, hawezi okoka,
Mayambo tangiwa. Aitangite nguo.
wanajiita mbwa aliyekufa.
Abanga eka nikitonywa.
Afadhali ninywe
Kila che matandiko chatie mang'oi.
kilichokula punda kifuate
Abanga nenge kalobo.
Anapanga, nipe karupu, nipe chang'aa, nichome mahindi, nikikufa hakuna haja.
Nenge kindenge. Nivivie tema. Ona nakwa bayondo. Iya monana ube ondo be ondo.
Ambia jirani yako kuna kitu.
Eka kwasiona wakwa bayondo.
Wacha kusema ukifa hakuna kitu.
Beondo isietwane ya Yesu.
Kuna kitu kwa jina la Yesu.
Kwa maana machoni pa Bwana
Nondo methoni ma Ngai,
wewe bado ni mtu wa maana.
wewe mundu wa maana.
Yesu anaweza akakuokoa.
Yesu no tangie.
Wona hata wengi tenguo.
Ukiona kama wewe ni mbwa aliyekufa,
Wona hata wengi tenguo.
wona hata wengi tengua.
Akotwikithya mutabania masio.
Maandiko inasema
Ebukune aloka.
katika kitabu cha Luka
Kana mwana wa mundu niwokie kumantha akutangia kila chaiye.
kwamba mwana wa mtu alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea,
Ana mandu ala maiye.
wana wa watu waliopotea,
Amambe ya kwita waiwete.
na wakaitwa viwete,
Mambe ya kwita wachongaji.
wakaanza kuitwa wachongaji,
Ambe ya kwita wa mokomande.
wakaanza kuitwa walalaoi, wakaanza kuitwa kuwekana,
Ambe ya kwita wa mutuania. Ambe ya kwita wa masita monde.
wakaanza kuitwa majina yote,
Ambe ya kwita wa echisi ya Mulutu.
wakaanza kuitwa machizi wa Mungu.
Owe ubo wasiate.
Injili inasema
Kati wa asumeta wa maekendu.
katikati ya hao wanaitwa hawana kitu.
Kaine we mande ando mabata.
Mungu jitafutia watu wa maana.
Kaino yose katikati wo.
Mungu jichukulia katikati yao.
Watu anawafanya wa maana.
Ema twiki vya maana.
Pigia Bwana makofi na vigelegele.
Onea Yesu mbena nzililo.
Nasema pigia Yesu makofi na vigelegele.
Nasa kodea Yesu mbena nzililo.
Pigia Yesu makofi na vigelegele.
Onea Yesu mbena nzililo.
Haleluya.
Haleluya.
Kwa manzie andu ele atatu makethie.
Utafutie watu wawili watatu wasalimie na ualize
Na we makulia e. Ai maimo makoya we wechao.
ati majini na kuambia wewe ni nini?
Maimo makoya we ngite nguo.
Majini na kuambia wewe ni mbwa aliyekufa.
Ange makoya asua yaku ni akwatiwe.
Wengine wanakuambia jua yako ilikamatwa.
Ange makoya andu maana.
Wengine wanakuambia hufai.
Ange makoya ne wakwiye we thayo.
Wengine wanakuambia ulikufa ukiwa hai.
Ange makoya asua yaku ni athoiye.
Wengine walikuambia jua yako ilizamia.
Mwana wa Ngai ataiwe.
Mwana wa Mungu asifiwe.
Ona ngewa ya Mefibosethi.
Hata injili ya Mefibosethi,
Ngewa ya Mefibosethi.
historia ya Mefibosethi
Onayo yainathela.
ilikuwa imeisha.
Andu mandu wa maese one wathela.
Watu wa kijiji walijua huyu ameisha.
Elo mae we Mũsumbĩ
Wakati babu yake alikuwa mfalme,
ona amea mikate na mbulumbandi.
aliona wakikula mikate na siagi.
Andu ma Ngai maisha ma nthĩ ĩno nĩ mang'endu.
Watu wa Mungu, maisha ya hii dunia inadharau.
Yaani mosete kana ka mũsumbĩ
Amechukua mwana wa mfalme
makatw'ĩkĩthya kamũchongaji.
wakamfanya mchongaji.
Ona va Mulutu ve andu mathukiwe ni maundu.
Hata hapa Mulutu kuna watu waliharibikiwa na mambo,
Kwi andu maumite kundu na kundu
na watu wametoka sehemu tofauti,
mathukiwe ni maundu
wameharibikiwa na mambo,
na moka kwitha kuu Mulutu
wakakuja kuficha huko Mulutu kwa kwete olomoso
twakuletea habari njema. Hata ukiwa umejificha, Yesu anakutafuta.
ona weirite Yesu nukumama.
Yesu anataka kukuokoa.
Yesu nukwenda kubonocha
Kuna wamama walitoroka waume zao.
bema mwaito masendie matia semo
Kuna wamama walitoroka waume zao
be amwaito matie amumemo,
na moka kwivitha kuu Mulutu
wakaja kujificha Mulutu,
na mathoa simo ya katururu.
wakanunua simu ya kabambe.
Haleluya. Na masensia namba na kuu Mulutu mekala kuu misengoni, mekala kuya kichochoro
Haleluya! Wakachange number. Huko Mulutu wanakaa huku majengo, wanakaa kwa vichochoro,
ekanando mako mekesomona
ndiposa watu wao wasiwaone,
mase tunamonie Mulutu.
waseme tulimwona Mulutu.
Sikia habari ya Yesu.
Ewobo wa Yesu
Hata kwa wale wametoroka, hata kwa wale wamejificha, bado neema ya Bwana inawatafuta.
onala makite onala meribite mumo wa Ngai nukumumantha.
Daudi akasema, nataka kutenda wema kwa mtu aliyebakia kwa nyumba ya Sauli.
Davidi asya nenda kwika useo kwa mundu ulotiele nyumbani ya Saulo.
Nakwambia mtu wa Mulutu, Mungu anataka kutendea mtu wema.
Utavya mundu wa Mulutu, Ngai nukwenda kwika mundu useo.
Mungu anataka kutendea mtu wema.
Ngai nukwenda kwika useo
Mtu ambaye maisha imemuonea.
ula thayu wake umwone,
Mtu ambaye maisha imemuonea.
ula maisha make moneo,
Mundu ula wonetwe ni maisha mandino.
ula wonetwe ni maisha mandino,
Mtu ambaye maisha ya dunia imemtesa
ula o maisha mamutesete,
na niwaitukie
alijidharau,
naona abaye kindu kingi wetele.
anaona hakuna jambo lingine analo.
Ndeto yasya mumo wa Ngai umanthaa ma muthemba usu
Neno lasema neema ya Mungu tafuta wa aina hiyo,
ili awapatie nafasi ya pili
nikana munenge mwana wa kene
na ageuze habari yao na awapatie maisha mapya.
na kwali ulobowo na manenge maisha meo.
Yesu ni mwema na anaweza kukupatia mwanzo mpya.
Yesu ni mweo na no anenge wambililio mwe kunia Yesu mbembeo
Pigia Bwana makofi mazuri. Na sisi wote tusongee hapa mbele tuombe.
aithionthe twithengeangia patu moyo.
Yesu ni mwema.
Yesu ni museo.
Tunasema Yesu ni mwema.
Ase Yesu ni museo.
Tunasema Yesu ni mwema.
Ase Yesu ni museo.
Twasema Yesu ni mwema.
Twase Yesu ni museo.
Twasema Yesu ni mwema.
Twase Yesu ni museo.
Twasema Yesu ni mwema.
Twase Yesu ni museo.
Pigia Bwana makofi na vigelegele.
Kunia Yesu mbena ndililo.
Nashakunia Yesu makofi maseo.
Sema pigia Yesu makofi.
Pigia Bwana makofi na vigelegele.
Kunia Yesu mbena ndililo.
Pigia Bwana shangwe na vigelegele.
Kunia Yesu ndililo.
Yesu evakuvi kwalatangie wamituki wa mwitaketika.
Yesu eva kube kwalatange wekwatyo wengakube wa mwetaketeka.
O Yesu evakuvi kwalatangie tethyo wa mituki wa mwitaketika.
Yesu eva kube kwalatange wekwatyo weva kube wa mwetaketeka.
Weka nguvu. Wa mwitaketika.
Wa mwetaketeka.
Wa mwitaketika.
Wa mwetaketeka.
Wa mwitaketika.
Wa mwetaketeka.
Mwitaketika.
Wa mwetaketeka.
Wa mwitaketika.
Wa mwetaketeka.
Mwite aketika.
Wa mwetaketeka.
Wa mwitaketika.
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 Wa mwetaketeka.
Mwite aketika.
Wa mwetaketeka.
Mwite aketika.
Ainuliwe. Bwana wa mabwana ainuliwe. Haleluya.
Bwana wa majeshi leo ainuliwe. Bwana wa mabwana ainuliwe.
Bwana wa mabwana. Bwana wa mabwana leo ainuliwe. Bwana wa mabwana ainuliwe. Haleluya.
Bwana wa mabwana leo ainuliwe. Bwana wa mabwana ainuliwe.
Aya ya Bwana, nitamwinua Yesu.
Nitamwinua Bwana, nitamwinua Yesu.
Nitamwinua Bwana, nitamwabudu Yahweh.
Nitamwinua Bwana, nitamwabudu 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 Yahweh.
Haleluya. Patia Bwana makofi na vigelegele.
Nenga Yesu mbili lote leo.
Nasema mpe Bwana makofi na vigelegele.
Esa nenga Yesu mbili mbili lo.
Tunataka tukamalize kwa kuomba.
Nenda tukamine koboya.
Uko hapa, maisha imekutesa, maisha imekuacha kona mbaya.
Wepa maisha ni makutesete. Maisha makutite kona nthuku.
Hata hii Mulutu unaitwa majina, hata kule umetoka nyumbani kwenyu unaitwa majina.
Ona Mulutu witawa masitwa. Na kula umite musi kwetu wititwe masitwa.
Nataka nikupatie ahadi ya kweli.
Nenda nikunengotia ni wowo.
Hakuna yeyote aliyetorokea kwa Yesu
Pai umwe ona wiva. Ula wasembie kwa Yesu
akabakia vile alivyokuwa.
atiwa ailie ondula we.
Wote waliotorokea kwake aliwapatia jina mpya, aliwapatia maisha mapya, aliwapatia kuanza tena.
Monde ala masembie kwa we. Wamanengie sito yo. Wamanengie maisha meu. Wamanengie kwambelelia ingi.
Hawa wote unaona hapa, wale ambao wameokoka, siku moja walisikia neno na wakakimbia, wakatorokea kwa Yesu.
Monde au kuona pa. Ala tangie. Muthenya ũmwe meuyopo. Na masemba. Matoloka ku kwa Yesu.
Na kutoka siku hiyo mpaka leo, hadithi ya wengi ikabadilika.
Kuma muthenya ũcio na ũmũthĩ. Stori yo yaliuka.
Hata stori yako inaweza ikageuka.
Ũkewa waku. No ũtome kwaliuka.
Nasema hata stori yako inaweza ikageuka.
Nasio na ũkewa waku. No ũtome kwaliuka.
Mtu asikudanganye akwambie mambo yako iliisha.
Mundu ndakaukenge. Akutavye maundu maku ni mathelu.
Haijaisha.
Mayathela.
Mtu asikutishe akwambie your case is closed.
Mundu ndakautele. Akutavye ikwani yaku ni vinge.
Haijaisha.
Ndinathela.
Kama Yesu yuko hai, something can happen to your life.
Elia Yesu ethayo. Kindu no kikike thayo ni waku.
Ningependa ufunge macho yako kwa jina la Yesu Kristo.
Na no vinge metho maku. Syĩtwanĩ ya Yesu Kristo.
Funga hiyo macho yako, inua mikono yako.
Apinga moko metho maku.
Kwa dakika moja tumwambie Bwana asante.
Katika mwetu mutavye Mwĩai ni muvea.
Tumwambie Bwana ni asante.
Tavye Mwĩai ni muvea.
Ametupatia neema tukalete neno la Bwana katika mji wa Mulutu leo.
Tunengie mumo. Twaitobo wa mwe. Ndũanĩ ya Mulutu mũndũ.
Inua mikono, mwambie Bwana asante.
Ilya moko maku mutavye Mwĩai ni muvea.
Twasema asante Bwana, kwa maana umekubali kututumia.
Twasya ni muvea Mwĩai. Nũndũ nĩwetĩkĩla kũtũtũmĩa.
Tumesimama katika mji huu kama mashahidi wa Bwana, tukishuhudia ya kwamba Bwana unaokoa.
Tũngama ndũanĩ. Ta ngũsĩ sya Yesu.
Na hata sasa tunajua kwamba mtu yeyote anayesongea kwako, Bwana unamuokoa.
Tũkĩkũsĩa kana nũtonya. Ona oyu. Mũndũ ona wĩva. Ũkũthengea Ngai nũmũtangĩĩe.
Tunaomba kwa jina la Yesu, hata kwa ajili aliye mbali ambaye unaongea na roho yake.
Twavoya syĩtwanĩ ya Yesu. Kwa ũla wĩ vaasa. Ũla ũneena na veva wake.
Tunajua ya kwamba kuna mtu aliye mbali, wengine wako kwa maploti, wako kwa nyumba, wamejificha pale, hawawezi wakatoka, kwa maana roho ya aibu imewakalia.
Nĩtwĩsĩ kana ve mũndũ wĩ vaasa. Angĩ me mavulotini. Me nyũmba. Mevithĩte kũu. Mayamba kuma. Nũndũ veva wa aibu nũmekalĩte.
Tunaomba kwa kwamba roho wa Bwana utanena na wao, utawashawishi ya kwamba ndani yako wako na nafasi mpya.
Twavoya Mwĩai kana veva wa Mwĩai kanena no mavi kana nthĩnĩ woo mena kĩlio kyeo.
Tunawadai kwa wokovu, tunawaombea wokovu, tunawaombea neema kwa jina la Yesu.
Twametie kwa ũtangĩĩo. Tũmavoya ũtangĩĩo. Tũmavoya mumo. Syĩtwanĩ ya Yesu Kristo.
Inua mikono yako miwili, hata kama uko kule mbali, inua hiyo mikono, omba na mimi, sema: Bwana Yesu, nasikia neno lako,
Kĩlya moko maku elĩ. Ende wĩku kwasa. Ũkĩlya moko asu. Ona kwasya Mwĩai Yesu.
Waku.
Ninasema ni asante.
Nasya nĩ mũvea.
Ninakubali ya kwamba mambo yangu haijaisha.
Netikila kana maũndũ makwa ti mathelu.
Ninajua ya kwamba unaweza ukabadilisha habari yangu, unaweza ukaokoa hata mtu kama mimi.
Nĩsĩ no waliule ũkewa waku, no ũtangie mũndũ takwa.
Ninatubu dhambi zangu na makosa yangu Bwana, unisamehe, na kama vile unaokoa hata nami uniokoe kwa jina la Yesu Kristo.
Nombola na isyakwa na makosa makwa ndekea, na tondu utangia nakwa ndangia syĩtwanĩ ya Yesu Kristo.
Naomba urejeshe miaka yangu iliyopotea, unirejeshe baraka ya mababa zangu ambayo mapepo imetawanya kwa jina la Yesu Kristo.
Naboya kũtũngĩsya miaka yakwa ĩla yaie, ũndũngĩsye ũathimo wa ĩthe ala maimũ mavalani syĩtwanĩ ya Yesu Kristo.
Bwana, rejesha uzuri wa Mungu katika boma yetu na katika maisha yangu kwa jina la Yesu.
Asa tũngĩsye ũseo wa Ngai katika mũsyĩ witũ na thayũnĩ wakwa syĩtwanĩ ya Yesu.
Tumeomba na tumepokea.
Waboya na kwosa.
Sema amen.
Asya amen.
Baba, ni asante kwa mtu ambaye ameomba kutoka moyoni akitamani mabadiliko.
Asa nĩ mũvea kwa mũndũ ũla waboya kuma ngoni kikia walulo.
Tunaomba ya kwamba Bwana unatenda, unarejesha na unafanya mambo ya kale kuwa mapya.
Twaboya kana Ngai nĩ wĩka nũtũngĩasya na wĩtw'ĩkĩthya maũndũ kwĩthĩa meũ,
Unarejesha afya, unarejesha furaha, unarejesha ndoa, unarejesha familia, unarejesha hata mapato ya watu wako Bwana.
wĩtũngĩsya ũima, wĩtũngĩsya ũtanu, wĩtũngĩsya mũtwaano, wĩtũngĩthya mũsyĩ, wĩtũngĩsya ũnokwati wa andũ maku.
Asante Bwana, kwa maana wewe ni mwema na unaenda kutendea watu wako.
Mũvea Mwĩai nũndũ wĩ mũseo nũthi kwĩkĩa andũ maku tũkwathima na kũkũkĩlya syĩtwanĩ ya Yesu Kristo.
Tunakubariki na tunakuinua kwa jina la Yesu tumeomba, na wote tumesema amen.
Ithyonthe twasya amen.
Hebu tupatie Bwana Yesu makofi.
Tunenge Yesu mbintheo,
Tumuongezee Bwana makofi mazuri.
wongelele mbintheo, asongelela Mwĩai mbintheo, wongelele ngililo.
Nasema ongezea Bwana makofi mazuri. Ongezea Bwana vigelegele. Nataka nikutume.
Nenda kutuma, nenda kutuma
Nataka nikutume. Huyo mtu umekaa karibu naye, naomba umuulize, inawezekana umeomba ukitaka kuokoka?
mundu ucio ile vakuvi nake, nenda umukulie nivatonyeka niwapoya ukwenda kutangiwa ethĩwa ni wosu
Kama wewe ndiye huyo, mwambie ainue mkono.
mutavye okilie kwoko.
Angalia mtu aliye karibu na wewe,
Sisya mundu vakuvi naku mukulie inawezekana
muulize, nivatonekana withie waboya mboya Yesu uyenda utangiwa?
uwe umeomba hayo maombi ukitaka kuokoka.
Ndukewie ũvoo wa Yesu nzoni.
Usionee injili haya.
Kethĩa waboya mboya Yesu wina kĩongoni yaku kana Ngai nĩwaliũla maisha maku, ndukewie nzoni ũkĩlya kw'oko
Kama umeomba hilo ombi ukiwa na kilio moyoni mwako kwamba Mungu anabadilisha maisha yako, usihisi haya, inua mkono
nĩ kana tũmũsonoche Satani.
ndio tumwaibishe shetani.
Ukipata mmoja, wapata mwe, inua mikono tuone kama uko hapo.
Waethiana nomwe wakwatomwe ukilia moko tuonekana wivu
Ukipata mmoja ambaye ameomba, unaweza ukainua mkono wako na tutampa Bwana utukufu.
wakwatomwe wapo no ukilie koko kwako tumunenge Ngai utayo.
Haleluya, haleluya.
Haleluya, haleluya.
Mwĩa ndataiwe.
Bwana asifiwe.
Benzambe mubuyumela. Uka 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 mzee, pigia Bwana makofi mazuri.
Muvea Yesu mbizeo
Asante, Mungu akubariki.
muvea Ngai nakwa
Elekeza mikono yako kwa huyu mzee.
lekelia moko maku kwi mutumia sesitwane ya Yesu totungia muvea nundu wa mundu sisya niwaumila mbee waku wisi thayu wake, wisi kio cha ngoo yake, wisi mateso ma ngoo yake.
Baba, kwa jina la Yesu tunakushukuru kwa huyu mwanaume. Tazama, ametokea mbele zako. Unajua maisha yake, unajua kilio cha moyo wake, unajua mateso ya maisha yake. E Bwana, ninakuomba kama vile uishivyo, ondoa aibu, ondoa kilio na mateso, ponya roho yake, wacha neema ya wokovu ikakalie maisha yake na kumpatia mwanzo mpya.
Engai nitovoya tondu wikala umya aibu vetanga nthoni posya ngoo yake kamumo tangi ekalile thayu wake munenge wambĩrĩrie mweũ twakemea maimũ na twakemea ũwau na kĩtundu twakemea veva wo
Twakemea mapepo na laana, twakemea magonjwa na giza, twakemea maroho ya ukoo inayopepeta baadhi ya watu, na tunamnenea baraka na wokovu wa Bwana uwe naye.
ũlomina vatia twamunene wathi tangie wa mwewe syĩtwanĩ ya Yesu Kristo twamwathima
Kwa jina la Yesu tumeomba na tumembariki, na kanisa lote likasema amen.
kanisa yonthe yasema kunea Yesu mbi, kunea Yesu mbi, kunea Yesu mbi ukongelela mbindilo.
Pigia Bwana Yesu makofi, pigia Bwana makofi, piga makofi ukiongeza vigelegele. Amen.
Amen.
Amen. Karibu sana mwanasa. Karibu. Karibu, muongelele makofi, muongelele makofi. Asante.
Mubea
Asante. Onana na mwana soya, oya.
nana na yule ndugu
Onana na huyo ndugu.
Utamwambia majina yako na kule umetoka.
No matavya masyĩtwa maku na kula umĩte.
Situpigie Bwana Yesu makofi.
Ukune Yesu mbi.
Kuna mwingine peo ngu kwa siona kwa nyini natwa. Peo ngu kwa siona kwa pastor ninaamua.
Kuna mwingine anasema mchungaji nimeamua.
Hata mimi nimeamua. Kuna mmoja. Nani mwingine anasema hata mimi pastor nimeamua?
Peungu kwa mchungaji ninatwa.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana asifiwe.
Wewe tayo.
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 Patia Bwana makofi mazuri.
Wewe Yesu mbendeo.
Amen.
Amen.
Inua mikono yako, nataka nikubariki.
Kilia moko maku nenda kukuadhima.
Baba, nabariki watu wako ambao wamekuwa baraka kwa mkutano huu.
Asana adhima ndoa. Lamebe ya wadhima kwa mkutano.
Ninawanenea baraka hata sasa wanaporudi nyumbani.
Na manene ya wadhima. Na imesoka mesio.
Ninawafunika kwa damu ya Yesu.
Na makuneka na ndaka ya Yesu.
Na ninaomba ya kwamba wanapopenya katika milango ya nyumba za kwao, magonjwa na mazingaombwe yanayotesa watu pale zikapiga magoti na kuondoka.
Niboya kana melika mekuthune ya miango wau na maimo lamatesa andu vau akone ndula kwa
Baraka wakaingie nayo na neema ya Bwana ingie nao kwa nyumba zao.
wathimo makalike na yo mumo wa mwe kalike na mo nyumbani mubea mwe nono no kwika sotayo na ngatho syĩtwanĩ ya Yesu Kristo waboya twathima andu ma Mulutu
Asante Bwana, maana utatenda. Pokea utukufu na sifa kwa jina la Yesu tumeomba na tumebariki watu wa Mulutu, na watu wote wakasema amen.
onthe makwasya amen.
Watu wote waseme amen.
Andu onthe masye amen.
Watu wote waseme amen.
Andu onthe masye amen.
Salimia wawili watatu, waambie kesho
Kethi andu ele atukumeuni tukakomania pa saa 9 muthenya
tunakutana hapa saa 9 ya mchana, tunaendelea na habari njema.
mbea nobo muse twasya ati
Tunasema ya kwamba haijali maisha imekufikisha wapi,
utengemea mai thayu ukuvikitie va
haijalishi maisha yamekufikisha wapi,
utengemea thayu ukuvikitie pa
Mungu bado ako na mpango na maisha yako.
Ngai ena mupango na thayu waku.
Mefiboshethi akawa anakaa kwa mfalme nyumbani,
Mefiboshethi ethĩ akikala kwa musumbi muci akia pau
akila pale. Mungu anaweza kukusongesha akakulete katika high table, ukawa umetulia, unakula na umma, ukiwa umefurahia katika nyumba ya Bwana.
Ngai no akuthengeanĩsie akwete mesani nene ukethia uthumuite wia na uma witania nyumbani ya mwi
Na kuombea Mungu akukumbuke na kuondolee mateso na kila maumivu ya maisha, na akupatie mwanzo mpya wa maisha ya utulivu ambapo Bwana atakuwa anatolesha mahitaji yako.
mboya Ngai akulilikane aekumisia mateso na kila kumisio kwa maisha na kunenga wambililio mweo wa maisha makusa ula Ngai ukianiasia maundu ma
Thank you so much. Bwana wabariki.
mwia Ngai na mwathime
Tukutane kesho, tuendelee kumalizia mkutano kwa jina la Yesu Kristo.
tukomane uni twende kuminukililia mukusha syitwani ya Yesu Kristo.
Amen.